Nilikuwa kwa sports, I was doing football and volleyball.
Football.
Yes, and volleyball, na pia nilikuwa kwa mbio. Mimi kwa mbio, mtu wa Mungu hawezi nishinda.
Kukimbia shida ama kukimbia kwa mbio?
Hiyo turban, like kuna watu they say that I'm from the, I don't know if I should say here.
Yes.
Mimi ni wa War. Kuna watu walikuwa wanasema mimi ni wa kutoka huko because they saw the turban.
Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you. Karibu sana mtumishi mwenyewe.
Yes.
Sylvia Akoth.
Yes.
Si unajua, wacha nikwambie jina tunakuitanga tukikusengenya. Tunasemanga Kenyan Sinach.
Oh.
Hujaijua?
Sijaijua wengi.
Lakini leo I hope you are ateka live. Hii tu ni wasiweke live.
Hii wasieke live.
Hii ni masengenyo.
Yes.
Karibu sana. You looking beautiful.
Asante, asante. Amen. Thank you.
Unakaa smart.
Tunajaribu, Mungu anatusaidia.
Twende kazi.
Mm.
Sasa watu, people know your music, but watu wa garage wanataka na Mihona hapa TV, they need to know you.
Yes. Yes.
Birthday yako ni lini bila mwaka?
Birthday yangu ni tarehe 8. Yes, tarehe 8 mwezi wa kwanza, Januari. Wakati tumemaliza tu Christmas, my friend.
Hiyo ndio siku uliona tu uzaliwe.
Ndio tunajaribu. Sasa imagine
Parents wako wange.
nilijaribu kuambia walete mapema, ikabidi sasa.
Mtumishi hapa.
Ikabidi sasa ningoje, na kulikuwa kunanyesha. Unajua ya Akoth inamaanisha mvua. So it was raining.
Oh, Sylvia Akoth
Yes, mimi ni unajua kwenye wanasemanga Wafula.
blessings. Yes, Nafula.
Sasa sisi Nafula.
Sasa unaitwa wako na.
Sasa mimi ni Akoth.
We Nafula wenu.
Yeah.
Wow.
Yes.
Kwa hivyo we are speaking to Sylvia Nafula.
Ah.
Karibu sana Sylvia Nafula aka Kenyan Sinach. Beautiful.
Ah, yes.
Aya, so we ni first born ama second born?
Mimi ni firstborn.
Tunajua we ni PK lakini confirm kama we ni pastor's kid by the way.
Yes. Mimi ni pastor's kid. My mom is anaitwa Pastor Evelyn. Saizi ni reverend.
Reverend.
Yes.
Na dad?
My dad is not a pastor though, but he's a man of God. He loves serving God.
Wow. Your future is bright. Kwa hivyo tunaongea na PK.
Amen. Yes.
No wonder venye unaimba by the way, unaimba kama mtu ako deep kutoka kitambo.
Yeah.
Primary ulienda shule gani?
Nilienda primary, unataka kusikia nilienda shule gani? Nilienda shule tatu, lakini sasa nilimalizia shule inaitwa Bondeni Primary, iko Kayole.
Tatu. Wewe ni mtu wa Nairobi?
Yes, ai, mi ni mtu wa Nairobi hapa tu Kayole hapa.
Kai bana. Sijaisikia ukiongea Sheng.
Kayole wana. Okay, sisi sio ati tuliongea Sheng, but tunajua hiyo lugha ya mtaa, tunajua, tunaelewa kidogo.
Wow.
Basi unajua pia kuwa pastor's kid kuna venye pia unakaliwa ngumu, kuna vitu huwezi pia ongea ongea.
Kwanza kwa nyumba unaongea hapa ati sijui nini.
So tulikuwa, yeah.
Beautiful. Ukiwa pale Bondeni Primary, subject yenye ilikuwa unaipenda ni gani?
Yes. Definitely nilipenda CRE na English.
Na ile yenye ilikuwa inakuchukia, yani hata iogopi mtoto wa pastor.
Ile yenye ilinichukia. Hey, hesabu. My God.
Mwalimu wa hesabu.
Oh, tulikuwa tunafika mahali sijui ni algebra.
Oh, mwanzo.
Naambia Mungu, Holy Ghost, please.
Find X. Na X iko.
Yes, you are my helper. Help me. Find X. But tulijaribu tukapita vizuri.
Beautiful. High school?
High school nilisomea Naivasha.
Oh, ukaenda Naivasha.
Shule inaitwa Mixed Boarding. Iko tu hapo kwa barabara. Saizi inaitwa Semita Girls.
Semita.
Yes, iko tu hapo kwa highway.
Wow.
Yes.
Ukiwa pale apart from masomo, co-curricular activity yenye ulikuwa unafanya ni gani?
Ha, nilikuwa karibu kwa zote. Unaona ule jack of all trades. Now it is me. I was in drama. Hapo ungenitoa, nilikuwa kwa drama, nilikuwa kwa sports. I was doing football and volleyball.
Football.
Yes, and volleyball, na pia nilikuwa kwa mbio. Mimi kwa mbio, mtu wa Mungu hawezi nishinda.
Kukimbia shida ama kukimbia kwa mbio athletics.
Athletics, I was doing athletics 400 meters and 100 meters.
Wow, 100 meters.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Omanyala akikimbia unamfeel.
Kabisa mimi nimecheza sports mpaka professional after school, professional level.
Beautiful.
Yes.
Haya. Hapo College, university?
Ya college nilimaliza nikaingia from PPMC nikaingia KU kidogo kufanya music.
Ah, ulikuwa PPMC?
Yes.
Wow.
Eh.
KU bado ukasomea music.
Mm-hmm.
Ah, your future is bright.
Yeah, amen.
Aya, nataka uwe hivi ambie watu wa Life Garage, how are you?
Ah, Life Garage. We are here once again with Mihona mwenyewe.
Ndio hiyo.
I'm telling you, this is a show that you cannot miss. We talk, we express ourselves in the Holy Ghost with what God has done for us, powerful testimonies, and I am so happy to be here in the garage. Unajua garage ni where things are made.
Oh yes.
Things are being fixed.
Your future is bright.
So I'm telling you, we are fixing this thing.
Na juu watu wanaangalia kidole wenye wamefanya hivi hawajaona chuma.
Oh,
Ndio watu wanaangalia. Unaona huyu mtazamaji hapa hapa anaitwa
ah.
anauliza wewe uko garage ama haikuwa intention, ni ametuma message.
Oh, nilikuwa ni intentional ya chuma ionekane. Now, Sylvia is married. Sylvia is a wife, is a mother.
Ah, umevunja mtu moyo lakini avumilie tu.
Yes. Avumilie tu, yani sasa tutasema nini?
Atafute kwingine. Ah, how did you meet your husband?
We met in the field when I was playing volleyball.
Eh? Wewe ukicheza volleyball ukispike hivi yeye naye anaona tu msichana smart.
Yeah, so nilipomaliza shule na nini, unajua sasa sports pia imekuwa kwa damu yangu.
Ah.
So actually our family, most of us do sports.
Ah.
Yes, so I was in the field. Unajua sasa zile unaendanga unaingia kwa kiwanja, and I used to play with men most of the time. Mimi ni ule hapo sasa nimeshamalizana na hiyo college, so nimeingia tu home sasa, niko tu home sasa.
Ah, hapo ni university, college ama high school? Oh. Ah.
Yeah, so nikaingia kwa kiwanja kucheza ile tu ya kujibamba, though I was playing so well, so nikaingia kwa, mi nilikuwa napenda, sitakangi ile mchezo ya kujaribu, kama tunafanya hii tunafanya.
Kujinice, eh. Mm. Mm.
So I was playing with men most of the time, tunaingia tunacheza tunacheza, and that is how we met actually, in the year 2011, 2012.
Wow. 2011, 2020. Wow, beautiful.
Yes. Yes.
Hey, German, aliona mtu ana spike akasema yeye anaweza spike my life.
Spike.
She can spike my life.
I'm telling you.
Your future is bright.
Yeah. Amen.
Wow. Aya.
Mm.
A great lesson you've learned as a famous worship minister.
All right. Well, I would start by saying the greatest lesson is the fact that famous or being famous. Now, I wouldn't say I'm that famous yet, but the little I have tasted about now being known, the fact that now the authenticity or the reality of who you are now starts to creep in, where you have now to have people in mind.
But you are.
Now you find that your life is not your life alone.
Mm-hmm.
Your life rotates around people you inspire, people you know, that look up to you. And so there's a high level of you now being, you know, walking in that space where you're mindful of everything you do, even how you talk to people. And that one has increased my level of, you know, understanding people, that people are different. We have different personalities. And also it has helped me also to understand people.
Wow.
Yes.
Beautiful.
Mm.
Aya, favorite fashion yako ni gani?
Fashion. Okay. One, I'm a designer.
Oh, you are a designer.
Yes, I'm a fashion designer. I make clothes, but now that one was season ya COVID ilini introduce kwa hiyo dimension I didn't know I had. And so one of the famous, you know, designs I'm known of is the car, the round turban I normally put on my head, the headgear.
Yes.
But I started loving headgears while I was in high school. Someone asked me somewhere that, is there a secret behind? Or is there a belief?
Ama you are related to Korea.
Yes, not even Korino. Kuna watu wameni identify na hiyo turban, like kuna watu they say that I'm from the I don't know if I should say here. Mimi ni wa Owuor. Kuna watu walikuwa wanasema mimi ni wa kutoka huko because they saw the turban, but wengine wakasema like the way I sing powerfully, probably there's a secret with kuna siri. So I tend to tell them that it's just something I loved from way back. There's no secret in it. I just love things being on my head, like, nifunge tu kitu tu nisikie tu kuna kitu iko kwa kichwa. So there's no secret in it anyway, but I just love it. Yeah, there are things that just God reveals to you while you walk the journey with Him.
Wow.
Probably that is one of them.
Wow.
Yeah.
Favorite sport about is it umesema ni volleyball?
Volleyball and football.
Football, your team in Kenya ama nje?
No, I celebrate the Kenyan team.
Okay.
Kuna the Kenyan team sasa na Morocco.
Morocco.
Yes.
Hey, Morocco, the first person to hear saying and I support Morocco.
Yes.
Beautiful. Favorite color? Ya Sylvia Akoth.
Favorite color? Color brown.
Brown.
I love brown.
Wow.
Nenye tu siku hizi nimeanza kupenda red kidogo, but brown is my favorite color.
Your favorite.
Ukiweka ka jungle green up.
Aha.
Yes.
Beautiful. Favorite fruit?
Mango. Oh my God.
Mango.
Mango. Hata venye nimeitaja tu saa hizi hivi.
Unasikia kama ingekuwa hapo ungepita naye.
Eh, eh.
Eh? Kwa hivyo wewe ukienda kwa kina Dr. Ezekiel huko utasikia vizuri sana.
Yaani itabidi tu anifukuze.
Unajua yani hiyo. Haya, favorite fruit, food.
Favorite food. I love yani ugali. Kuna venye mimi na ugali.
Kuna
Ah, ugali na kuku na managu.
ikiwe na kuku. Wow.
Hapo.
Umeona watu si Waluhya peke yake wanapendanga ugali, mnaona?
Mimi pia ni Mluya, mamangu ni Mluya.
Haya, serious.
Yes, my mom is a Luya, my dad is a Luo. So niko na kadamu ka Uluya.
Oh. Sika udamu ya Uluya, hakuna kaa hapo.
Udamu.
Wow, unajua kukaa 9 months hapo ndio useme kaa.
Yeah. Ah, niko na damu ya Uluya, yes.
Uko na damu. Beautiful. Aya, so your dream kana unajua uko na gari yenye uko hapo chini, lakini your dream ile unasema God, I know one day this toy will carry me.
Oh my, oh my. This toy will come my way. Oh, Jesus. Hey, I didn't see this one coming though, but I know because it has come, it will come in the physical.
Oh yes.
Yeah, it will be here. Hey, I love, kuna gari inaitwa Volvo.
Volvo.
Hey.
Aha, unataka hii kubwa ama hii the big one?
The big one. The big one. The big Volvo.
Aha. The big Volvo.
There's a way that car just, kuna venye tu inanifurahishanga.
Aha, ikuwe kama kala gani hivi?
Yes.
Juu God is God of specificity.
Yes. I can do red or black any day.
Red. Wow.
Yes.
The future is bright. Inakuja.
Ikishuka sana Mercedes. Mercedes, yes, is also bay.
Aha.
Mercedes is also,
Wow.
yeah.
The future is bright.
Amen.
Thank you so much. Now there's a lady watching.
Yeah.
Just a word of encouragement. Nataka kuwa gospel minister. Ako kai hata sijui nianzie wapi, naona hivi vitu I've lost hope.
Yeah. One thing I would say is that the Bible talks about that everything happens, or God makes everything beautiful in His own time. And the moment you realize that, you will stop rushing with, you'll align yourself, because it means that God's time, God's timing, it can be today, it can be tomorrow, it can be. So that one helps you know that, you need to just listen to what God is saying at a particular time. History ya pressure, am I really, am I really, am I really? Because the Bible says that whatever God is doing, yani kitu Mungu amekuwekea ndani yako, He will give you peace for it. So ukiona unafanya kitu na haina peace, inamaanisha you're not in the right. Hata kama if that waiting has peace in it, then you are in the right place. If that waiting, unaweza kuona, unajua kuna watu wana wait until they overweight, or what, which term will I use? You stay long in a place where God wants you to move.
But you still in the place of you still want to hear God nini, yet God has given you that thing. So it means you need to move and act upon what God has given you. Yeah. So another thing I've also realized is that knowing your purpose, knowing what God has called you to do, yani realizing this is my lane, let me follow it. Eh? That one will give you an advantage. Yeah.
Wow. Thank you so much. Aya, mtumishi, ati next May kuna nini? May tarehe 10.
Tarehe 10 Mei tuko na kitu inaitwa Kairos Experience. Wow. Kairos Experience. Kairos inamaanisha God's timing. So we will be having Kairos Experience live recording. The theme of our live recording is called Sold Out. So itakuwa ni tarehe 10, itakuwa on a Saturday pale Limuru. Limuru Life Church hapo Tilisi, hapo Kabuku area, from 100, kanisa ya Pastor T, from St. Paul's, it's 100 meters to the place. So live recording, we will be having guest ministers. Saizi tumeanza ku unveil, tuko na Njoki Munyi, tuko na Andrew Ngelelo that is coming. He will be featuring in one of the songs. Even Njoki Munyi will be featuring in one of the songs and other, bado hatujawa unveil, but we will be having even ministers from Tanzania. So